Naam, hujambo mahali popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, siku ambayo imekuwa na msisimuko wa aina yake kuanzia Rais Uhuru Kenyatta katika mkutano maalum wa ugatuzi. Kwa upande mwingine naye basi Rotich naye akiweza kukabiliwa na maafisa wa EACC. Yote hayo tutakuwa tunakudukilia mpenzi mtazamaji ndani ya dau zima la Mwanga wa Ebru, ila kwa siku zote ukijongea nami hadi tamati ni Temilia Kisenya na bila shaka nitaitika. Mfasiri wa lugha ishara kwa upande wake akiwa ni Joyce Wairimu. Kwa sasa tupate tu baadhi ya taarifa zetu kwa muktasari. Rais Uhuru Kenyatta azidi kupiga upatu vita dhidi ya ufisadi akisema itasaidia pakubwa kuhifadhi rasilimali za nchi.
Since the beginning of my second term, Kenyans have witnessed a more aggressive and vibrant investigative and prosecutorial approach to slay the dragons of corruption and impunity.
Na Waziri Rotich afika mbele ya EACC kujibu mashtaka ya kutibuka kwa bilioni 20 katika mradi wa madimbwi. Na hatimaye wabunge wanawake wajitokeza kumtetea Aisha Jumwa anayeshikililia kuwa hatikisiki. Naam, bila shaka basi zikitufungulia taarifa zetu za siku ni moja kwa moja hadi kaunti ya Kirinyaga ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameweza kuwasuta wanasiasa wanaolimbukizia kuwa alijinyakulia mali kinyume na sheria, akiwataka kuweza kuwasilisha malalamishi yao katika asasi mwafaka. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la sita la ugatuzi, Rais Uhuru Kenyatta alijawa na ghadhabu, anawataka wabunge hao basi wanaomlimbukizia tuhuma za kuweza kukoma kueneza siasa anazosema ni potovu.
Wakati William Ruto alikuwa na support Raila Odinga hakukuwa mwizi. Wakati alikuja akasupport Uhuru Kenyatta hakukuwa mwizi. Saa hii vile anataka imefika wakati yake mnasema ni mwizi. Si ati hatujui vitu yenye mmeiba nyinyi watu. Waizi wakubwa ni nyinyi.
Matamshi ambayo yaliyomkera Rais Kenyatta,
Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani.
ambaye sasa anawataka kuwasilisha malilio yao katika asasi zinazofaa,
Ni mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia. Yeah? Ule mtu ambaye ako na uwezo wa kukusaidia ni DCI. Kwenda upeleke huko alafu useme nimepeleka kesi hii kulingana na Uhuru Kenyatta sijui ameiba nini. Sawa.
huku akisisitiza kwamba serikali ya Jubilee iko kidete katika vita dhidi ya ufisadi. Rais Kenyatta anawataka viongozi kusita kueneza cheche za siasa potofu.
Hii vita hatutaishinda kwa mazishi, kwa harusi, sijui wapi. Hii vita tuko na wale ambao wamepatiwa kazi na jukumu ya kufanya hiyo kazi.
Rais Kenyatta akikariri kauli yake kwamba vita dhidi ya ufisadi sio vita dhidi ya watu fulani ama makabila fulani.
I want to once again make it clear. This is not a war against individuals or communities. It is war against a crime that robs us the opportunity to build a nation with shared prosperity for all.
Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la sita la ugatuzi katika kaunti ya Kirinyaga, Rais Kenyatta pia alitumia nafasi hiyo kuwataka magavana na uongozi katika serikali za kaunti kuweka mikakati itakayosaidia kupunguza ubadhirifu wa fedha za umma katika kaunti zote hapa nchini.
Kuna kaunti ingine ambayo wanatumia 600 million ku oversee ama kusupervise kulingana na vile senator or speaker wa senate amesema, you use 600 million to oversight 800 million. Now, does that make sense?
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Kenneth Kazungu.
Bado tumesalia katika hesabu hizo, ila kwa sasa mpenzi mtazamaji, mbali basi na taarifa hiyo ambayo imeweza kutoka kaunti ya Kirinyaga. Kwa sasa tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo wabunge wanawake wameweza kukishutumu chama cha ODM kwa hatua yake ya kuweza kumfurusha mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kutoka chamani humo, wakiongozwa basi na mbunge wa Kandara Alice Wahome na mwakilishi wa kike wa kaunti Isiolo Rehema Jaldesa. Basi wameitaja uamuzi wa ODM kama hatua ya kinafiki kwa chama hicho kutetea usawa wa kijinsia, ili hali wamemtema Jumwa na hata kumsamehe mbunge wa Msambweni Suleiman Dori. Basi bodi ya kutatua mizozo ya kisiasa hata hivyo ilikuwa imeweza kusimamisha mchakato tu huo wa kumwadhibu Jumwa. Alan Ochanda basi na mengi zaidi.
Baada ya chama cha ODM kutekeleza tishio lake la kumfurusha chamani mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, mbunge huyo sasa amepata watetezi kadhaa kutoka kwa wadau tofauti tofauti, wa hivi punde wakiwa wabunge wanawake.
On the issue of the disciplinary case involving the Member of Parliament for Malindi constituency, the Honorable Aisha Jumwa, the National Governing Council of ODM has resolved unanimously to ratify the decision of the National Executive Council that the said Member of Parliament be expelled from the party as per the recommendations of the disciplinary committee.
Aisha Jumwa hakuna makosa amefanya. She is not incapacitated. Si ati ameshindwa na kazi yake ya constituency. Hajashindwa hata kidogo. Hii mambo ambayo imetendeka ni dhuluma. It is a kind of intimidation. And right now, ni nani hajui katika nchi hii ya Kenya kwamba we are going through tough situations because of financial constraints and everything. And we are not ready for any kind of election because of minor things.
Ni Jumajana tu ambapo mswada wa usawa wa kijinsia ulifeli kupitishwa katika bunge la kitaifa, na chama cha ODM kilikuwa mstari wa mbele kuwarai wanachama wake kuunga mkono, na wabunge hao wanashikilia ili chama hicho kuonekana kuendelea kuunga mkono usawa huo hakingemuondoa Jumwa.
Under the law, the Political Parties Act, you can, yes, be accused of promoting. Which party did Aisha say should be the one leading? She just shook hands with the DP. Has even DP said that we are not seeing what party activities we are talking about. We have not seen any party activity. Party activities are in colors. Which movement are you talking about? You need to refer to a single incident. If she said a presidential candidate, that is not party interest.
Tayari katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alikuwa kashamwandikia barua Jumwa kuhusu hatua hiyo, na hata msajili rasmi wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu. Bodi ya kutatua mizozo ya kisiasa hata hivyo ilisimamisha mchakato wa ODM kuendelea mchakato wa kumtimua Jumwa, kando na kuzuia jina lake kuondolewa kutoka orodha ya chama hicho baada ya wakili wake ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen kuwasilisha malalamishi hayo kama ya dharura, japo Jumwa amesalia mwenye msimamo mkali na kuapa kutotikisika katu. Mjeledi wa ODM hata hivyo haukumfikia mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, ambaye baada ya kutakiwa kufika mbele ya baraza kuu la chama hicho kujitetea, alikishukuru chama hicho kwa hatua hiyo. Majaribio ya awali ya chama hicho kuwafurusha waliokuwa wanachama wake Ababu Namwamba na aliyekuwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro yaligonga mwamba. Alan Ochanda, Mwanga wa Ebru, Nairobi.
Naye waziri wa fedha Henry Rotich hii leo aliweza kufika mbele ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kuweza kuhojiwa kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 21 inayohusu mabwawa ya Arror na hata Kimwarer, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Rotich aliweza kuulizwa maswali zaidi ya 100 kuhusiana na mradi hiyo na jinsi pesa zilivyoweza kutolewa kwa kampuni ya Utaliano kabla ya mradi huo wa mabwawa kuanza. Baada ya uchunguzi na mahojiano, iwapo Rotich atapatikana na hatia, basi atashtakiwa kwa makosa ya ufisadi pamoja na maafisa wengine watakaopatikana kuhusika.
Na kwa sasa wasimamizi katika muungano wa wafanyikazi katika vyuo vikuu sasa wamemtaka waziri wa elimu Daktari George Magoha kupiga msasa chuo kikuu cha Nairobi kwa utepetevu na hata utumiaji mbaya wa fedha. Sasa wanataka matakwa yao pia vilevile haswa ya wahadhiri kuangaziwa bila unyanyapaa wala unyanyasaji. Mwanahabari wetu basi Ode Francis anakupa undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika bustani ya chuo kikuu cha Nairobi, muungano wa wafanyikazi katika vyuo vikuu almaarufu UASU, George Omondi, wamelalamikia utepetevu wa utawala katika chuo hiki, wakidai kunyanyaswa kikazi na kunyimwa haki zao, haswa wahadhiri katika chuo hiki.
We condemn this act of impunity and we propose that these promotions and letters of appointment be issued with immediate effect.
Iwapo usimamizi wa chuo hiki hautaangazia matakwa yao kama washikadau katika taasisi hii, basi wametishia kusimamisha operesheni zao.
Projectors are not there. Facilities to help us teach even better are not there. We are concentrating on things that do not benefit students and teachers and the university community at large. These things must be corrected, and we call upon the CS in the Ministry of Education to do a proper audit of what goes on in the university.
Sera ya kuweka vigezo kwa wahadhiri kwa utendakazi wao imekataliwa na muungano huu na kuomba katibu katika Wizara ya Elimu kupiga chuo hiki darubini kwa utepetevu wa fedha.
The university administration has demoralized lecturers who are teaching. You don't pay them for 2-3 years.
The students have paid fees and these staff have not been paid, some from as far as 2015. The total debt owed to academic staff in this institution is in the tune of 1 billion shillings.
Haya yanajiri siku chache baada ya wanafunzi katika vyuo vikuu kutishia mgomo kwa kuongezwa maradufu karo ya vyuo vikuu kutoka shilingi 16,000 hadi 48. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tukiachana na hayo ya wahadhiri, ni kuwa wakuu wa helikopta iliyoweza kuanguka wameweza kutakiwa basi na idara husika kuweza kufanikisha uchunguzi wa kilichosababisha ajali ya helikopta na vilevile kupelekea maafa ya watu watano akiwemo rubani huku Turkana siku ya Jumapili. Miili ya wenda zao ilipatikana jana jioni na kusafirishwa hadi jijini Nairobi. Busara na Aman bila shaka ana mengi zaidi.
Ajali hiyo iliyosababisha maafa ya raia wanne wa Marekani kwa majina Kyle John Fort, Stapper Brandon, Buck Anders Asher na Baker David Mark pamoja na rubani Kapteni Mario Magonga imeibua maswali mengi kuliko majibu. Wengi wakiuliza imekuwaje helikopta hiyo ilikuwa angani nyakati za usiku kando na kupitia sehemu ambayo ni hatari. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti safari za angani KCAA, helikopta mbili zilipaa angani mwendo wa saa 2:30 usiku siku ya Jumapili kutoka katika kisiwa cha kati cha Ziwa Turkana kuelekea katika kambi ya Lobolo. Kisiwa hicho kinajulikana sana kwa kusheheni upepo mwingi hasa nyakati za usiku na kusababisha hatari kubwa hasa kwa helikopta kutua au kupaa angani na pia kwa maboti madogo kuvuka ziwa hilo. Lobolo ni neno la Kiturkana linalomaanisha sehemu yenye maji mengi. Kambi ya Lobolo walikotarajiwa kutoa wenda zao inapatikana kilomita 58 kutoka mji wa Lodwar. Wamiliki wa helikopta hiyo KIDL Helicopters pia walitoa taarifa kuhusiana na ajali hiyo wakisema kuwa chanzo hakijabainika bali uchunguzi unaendelea. Huku kitengo cha uchunguzi wa ajali za angani katika Wizara ya Usafiri kikiendeleza uchunguzi wake, kinachosalia ni kuona iwapo wachunguzi watabaini ni kwa nini rubani aliyebobea na mwenye tajriba ya miaka mingi ambaye aliwahi kusafirisha wageni waheshimiwa ikiwemo naibu wa rais alipaa angani na helikopta hiyo katika hali ya anga inayodaiwa kuwa hatari. Busara Naman, Mwanga wa Ebru.
Na hatimaye basi kiongozi wa huduma ya Repentance and Holiness Nabii David Owuor ameweza kuandikwa hii leo Kwa kuwa na njama fiche ya ulaghai. Familia ya mchungaji Jane Njagi inadai kuwa Owuor kwa zaidi ya mwongo mmoja amekuwa akitumia mali ya mama huyo kuendesha huduma zake, huku akiweza kuwanyima fursa ya kutangamana na familia yake pamoja na vilevile kumiliki stakabadhi zake. Jane Njagi ambaye alikuwa wakili wa kubobea miaka ya hapo awali anadaiwa kuweza kutelekeza kazi yake na hata kujiunga na imani hii na kuwapa jumba lake kutumiwa na waumini wa Owuor. Jane Njagi anasemekana kushikwa na maradhi ya kiakili, hivyo basi waumini wa Owuor kuchukua fursa ya kusimamia jengo hilo. Familia ya Jane Njagi hata hivyo inataka jamaa yake kuweza kufanyia uchunguzi wa hali ya afya na hata akili kubaini kamili kilichomwandama.
Muthoni Njagi. And she pointed out very well that for the last 12 years, she has been giving these services free of charge. I myself have given Jane Muthoni Njagi free legal services. A time came when she needed pro bono. She wanted to give me a brief, and she did this for the reasons that she wanted to get out from people who are very dishonest to her. In fact, in one case, the KRA people were after her because the KRA filings for her company.
Habari ndo hiyo basi, mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo kwa sasa inanipatia fursa ya kupata mapumziko mafupi, ila tukirejea tutakuwa tunazama ndani ya safu ya biashara. Usibanduke. Karibu ndani ya safu ya biashara. Mahindi ni mojawapo ya mimea inayopandwa zaidi nchini Kenya na wengi wa Wakenya huweza kutegemea mazao kama mapato yao ya kila siku. Hata hivyo, ripoti ya hivi karibuni imeweza kuonyesha kwamba wananchi wana mategemeo zaidi ya mahindi ikilinganishwa na mimea mingineyo.
Kulingana na ripoti hiyo kwa jina Access to Seeds Index 2019, kampuni nyingi ziliripoti uamilifu mwema wa programu zinazohusiana na mahindi ikilinganishwa na programu nyinginezo za mimea kama vile maharagwe kavu, maharagwe ya soya, nyanya na vilevile vitunguu, vitikiti maji, boga na maharagwe ya kijani. Ripoti hiyo imebainisha kuwa uzalishaji wa mahindi umekuwa jambo tata na la wasiwasi kwa ajili ya mabadiliko ya mifumo. Takwimu inaonyesha kwamba idadi ya kuwalisha wananchi kwa kiwango cha chini ulimwenguni katika mwaka wa 2017 ilifikia milioni 821. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mbali na mahindi, wakulima katika kanda ya Afrika Mashariki pia huzalisha mimea katika jamii ya kunde zaidi ikilinganishwa na aina ya mboga. Wakazi wa Trans Nzoia, Nakuru, Bungoma, Uasin Gishu na kaunti nyingine chache hutegemea ukulima kwa kiwango cha juu, ambayo ina maana kwamba wao hutegemea zaidi mazao yao.
Naam, kufikia hapo basi mpenzi mtazamaji, unaitwa ule muda ambapo tunampatia fursa mwanaspoti Davis Mberia tujuze yalojiri viwanjani, na bila shaka najua ana msururu wa yale ameweza kukuandalia. Lako ni jicho, usijaribu kubanduka.
Shabash, hujambo mtazamaji na karibu tuingie viwanjani. Naitwa Davis Mberia. FC Talanta ilisambaratisha Wazito FC mabao 3-1 kwa hisani ya Paul Karuri na Abdulhamad Adam katika mechi ya ligi ya NSL iliyosakatwa siku ya Jumatatu ugani Kamto. Ushindi huu unawaweka vijana awa sasa umewasukuma hadi vijana wa Talanta hadi nafasi ya 4 kwenye jedwali la NSL.
Zaza hatari, piga pale, piga bao, wanapata mchezaji Paul Karuri. Paul Karuri ataangalia jinsi ambavyo afurahia Paul Karuri. Paul Karuri anawapatia vijana wa timu ya Talanta uongozi. Kaunta nzuri, watafanya nini? Hatari, wanamalizia la pili, wanapata vijana wa timu ya Talanta, wanapata bao la pili vijana wa timu ya Talanta. Hawaamini Wazito kile ambacho kinatendeka, hawajui hali inakuwa vipi, lakini hata hivyo ndiyo pasi fresh kabisa chezwa, na anapata la tatu mchezaji Karuri, mchezaji Karuri, mchezaji Karuri.
That was brilliant. Tamu fresh, anapata bao angalau moja. Anapata bao moja angalau la kuwarejesha mchezoni kijana yule akuwa angalau anafanya mambo kwa 3-1.
Tukitua sasa kule Machakos ni kwamba kijasho kinatarajiwa katika fainali za michuano ya Chapa Dimba na Safaricom eneo la Mashariki ambayo itaandaliwa weekend hii katika uwanja wa Kitui. Timu 8 zitakuwa zinaingia ugani kusaka tiketi ya kuwakilisha eneo hili katika fainali ambazo zimeratibiwa kusakatwa mwezi Juni kaunti ya Meru. Michuano hii katika maeneo mbalimbali nchini ilianza mwezi Januari huku vilabu 176 vikishiriki katika awamu ya maondoano. Katika nusu fainali ya vijana, Isiolo Young Stars watamenyana na Triumph Boys ya Embu, huku Super Soliko ya Embu ikitambarizana na Samba Boys kutoka kule Moyale. Kwa kina dada, Karugwa Queens kutoka Meru Central watakipiga dhidi ya Chuka Starlets kutoka Meru South, nao Saku Queens ya Marsabit wakipiga dhidi ya St Mary's Ndovea kutoka Makueni. Washindi wa fainali za maeneo watapokea zawadi ya shilingi 200,000 na nafasi ya kuwakilisha maeneo yao katika fainali za kitaifa, huku nao wa pili wakipokea shilingi 200,000.
Kile ambacho anaelewa, kile ambacho anaona. Jezi nambari 7 wa timu hii ya Mwingi Junior.
Ananiambia dusnyau, dusnyau, yani dusnyau taratibu, anaingia kwenye kutrend kwenye Twitter, andika.
Tukizamia raga ni kwamba kikosi cha Shujaa Sevens kimepigwa jeki kwa kurejea kambini kwa kiungo Johnston Olindi kabla ya Vancouver Sevens kuandaliwa wikendi ijayo uko Canada. Olindi ni baadhi ya wachezaji hodari katika kambi ya Shujaa msimu huu, kwani tayari ameisaidia kunasa jumla ya alama 64. Olindi anatarajiwa kuboresha makali ya Shujaa katika mkondo wao wa Vancouver, Kenya ikipania kuepuka shoka la kushushwa daraja. Shujaa iko katika kundi cha kundi lilo na pia na mataifa ya Samoa, Fiji na Canada, na kivumbi cha kwanza watavana na Fiji kisha Samoa na kufunga kazi dhidi ya wenyeji Canada siku ya Jumamosi.
He puts it down, but is that foot in touch? Try awarded.
Kabla sijafunganya mwenzangu Milliah, unajua mchezaji yote wa NBA?
Mpira wa vikapu inaweza kuwa sijui wa NBA, lakini kwa mipira ya vikapu namjua mmoja, Stephen Curry.
Mgani? Bado yuko NBA?
Mi sijui.
Lakini leo umejaribu, mwelekezi Chalo hajakuambia na kwanga Jose, lakini leo ni Chalo hajakuambia.
Lakini najua kuna na kuna Golden Warriors kama sijakosea.
Hicho ni klabu. Kuna Golden State Warriors, kuna Los Angeles Lakers.
Napiga hatua. Napiga hatua.
Sasa we ni gani?
Ile Stephen Curry mali alipo ndo nipo.
Kufikia hapo sina la ziada mtazamaji, naomba tulipiga michezoni hapo kesho kama kawaida, kama kawa. Hapa ndipo sisi ndisi, nami ni Davis Mberia. Kwaheri.
Na bila shaka kwa upande huu nina lipi la kusema hapo kesho tena ni siku, mpenzi mtazamaji, lakini kumbuka hili, unajua wakati mwingi mbele huwa tunang'ang'ana jamani kutafuta riziki.
Bila shaka ni yako,
Unapoipata ni yako, unapong'ang'ana na ukaikosa haikuwa yako.
si yako, siku si yako. Naam.
Na basi wa siku zote ni Milliah Kisienya. Tafakari hilo mpenzi mtazamaji, zidi kusukuma. Na kwa upande wake Joyce Wairimu ndo alokuwa mfasiri wa lugha ishara wa siku. Ila kwa sasa tunawatakia usiku mwanana usiokuwa na bugdha inshallah.
Umesahau Jose bana. Tunakushukuru Jose, mwelekezi wetu. Kwaheri.